Wapendekeza kufundisha masomo ya hisabati na sayansi kwa lugha za kiasili, wakitaja kuwa hatua hii itaongeza uelewa na ufanisi wa wanafunzi katika taaluma zao. Katika kongamano la kusisimua lililofanyika katika chuo kikuu cha Zetech tawi la Ruiru, wanataaluma wa elimu waliowahutubia wanafunzi walisema kuwa kujifunza dhana ngumu kwa lugha inayofahamika vyema kutasaidia kuvunja vikwazo vya uelewa hasa kwa wanafunzi wa maeneo ya vijijini. Aidha, wahadhiri hao wanahimiza kwamba ufuataji wa utamaduni wa kusoma vitabu, wakionya kuwa kuenea kwa vyombo vya kidijitali kumechangia kupungua kwa ujifunzaji wa kina na uwezo wa kufikiri kwa undani.
Coming in.
For making it easy and also.
Kuna haja ya serikali na jamii nzima kujaribu kuweka lugha zetu za kiasili kwenye pedestal tuseme, ambayo inaweza ikatuwezesha kuzitumia. Jifunza kwa lugha geni ambayo hujui, utakuwa unajifunza mambo mawili mara moja na kutakuwa na ugumu. Somo la hesabu linasemekana ni somo gumu, na yenyewe inatakikana iwekwe kwenye njia ambayo ni rahisi, ambayo inaweza ikawezesha wengine au wanafunzi kuelewa. Lakini kama unaisoma kwenye lugha ambayo sio yako, unasoma hesabu na unajifunza hiyo lugha pia ambayo unasoma hesabu nayo, utakuwa na ugumu mara mbili. Sasa ni rahisi sana kujifunza kitu ukiwa unatumia lugha ambayo wewe mwenyewe unaijua vizuri kushinda lugha zile zingine.
Tukitoka maeneo hayo kwa